Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Tetema ya Ray Vanny na Diamond Platnumz ni ngoma ambayo imepata mapokezi makubwa sana na imefanikiwa kufikisha views nyingi sana katika kipindi kifupi. So far inaelekea kuwa na views milioni 2 ndani ya siku 2 tangu itoke. Lakini pamoja na hivyo ni wimbo ambao umepokelewa vizuri sana, sio tu Tanzania lakini Afrika nzima. Na sasa inaonekana kwamba pia huko Marekani cheche zake zimefika. So kuna huyu rapper maarufu sana nchini Marekani ambaye anaitwa Kevin Gates, ambaye Instagram peke yake ana followers milioni 7 nukta kama mbili hivi. Amepost video akiwa na mshikaji wake akisikiliza ngoma hii, yani Tetema, kwenye gari, na inaonekana kama vile wanaufurahia sana. Haijulikani ameupata vipi, lakini ni kitu kikubwa sana. Na Diamond Platnumz mwenyewe amepost hiyo video na kuweka tu emoji ya moto afu akamtag Kevin Gates.
Hey, I got a question. Look, when someone gives you their most intimate embrace, is it your heart that they pull close to them, or is it your crown? Every time they tear you down, I'm gonna build you back up.
So Kevin Gates ni rapa mkubwa sana, lakini pia ni mjasiriamali. Aliwahi kutoa albamu yake ya kwanza ambayo ilikamata nafasi ya pili katika charts za Billboard 200 ambayo ilitoka Januari 2016 ikiwa inaitwa Isla. Lakini vile vile ametoa mixtapes kadhaa ikiwemo Stranger Than Fiction, By Any Means pamoja na Luca Brasi 2. So Kevin Gates, jina lake halisi ni Kevin Jerome Gilyard na ana asili ya Morocco, lakini vile vile Puerto Rican. Huko ndiko mizizi yake ilipo, lakini ni rapa wa Marekani. So kuweka hii video akiufurahia wimbo Tetema ni ishara kubwa sana na ni habari nzuri sana kwa Diamond pamoja na Ray Vanny pamoja na mziki wa Tanzania kwa ujumla, jinsi ambavyo umeweza kufika kwa watu wakubwa kama yeye Kevin Gates ambaye ni Marekani mwenye maisha yake. Yeye vile vile ni miongoni mwa rappers ambao ni Waislamu, kama ambavyo umeona pia na asili ya Morocco kama ilivyo French Montana. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona kwamba rapper kama huyu ameukubali muziki wa Tanzania. Safi sana. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.